Mungu alimwambia Daudi, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayopendeza moyo wangu. Kwa tukawa tunajaribu kuangalia Daudi na wale watu ambao walitajwa na Mungu kwamba wanapendeza moyo wa Mungu walikuwa na sifa gani. Tuliona Yesu alitajwa akisema, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikieni yeye. Tukaona Ayubu, Mungu anajivunia kabisa, anasema hakuna aliye mkamilifu kama Ayubu. Lakini pia Danieli akamwambia, malaika anamwambia, ewe Danieli upendwaye sana. Lakini huyu Daudi yeye anaambiwa, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu. Kwa tukawa tumejaribu kujifunza kwa hawa watu waliopendeza moyo wa Bwana walikuwa na sifa zipi? Na kwa kadri Mungu alivyotusaidia tumekwenda tumejifunza sifa kadhaa, na leo tuingie sifa ya tano ambayo ni moyo wenye kumtumaini Bwana. Bwana anapendezwa na moyo unaomtumaini, moyo unaomtegemea, moyo ambao hauna mashaka na Mungu, moyo wenye kumtumainia Bwana. Na watu wamekuwa dhaifu katika imani kwa sababu unaweza ukawa na imani lakini usimtumaini Mungu. Unamwamini Mungu lakini humtumaini. Unaamini lakini ikifika wakati wa kuchukua hatua zinazoendana na hiyo imani huwezi. Ndio hapo unamwamini lakini huwezi kumtumaini. Unamwamini kwamba anaweza kufanya lakini huwezi kumtumaini. Haleluya. Kabla sijasoma maandiko, niseme kisa hiki ambacho kinaweza kukupa tofauti ndogo kati ya kuamini na kutumaini. Alikuwa baba mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea kwenye nyaya. Alifunga waya kwenye magorofa mawili juu sana, alafu akawaita watu waje kuona onyesho. Watu wakamuona yule mtu anatembea kwenye nyaya, anatoka ghorofa moja anaenda na ghorofa lingine. Wakawa wanampigia makofi, wanamshangilia. Baada ya kumshangilia, akasema, jamani, mnaamini kwamba mimi naweza kupita kwenye waya? Wote wakasema tunaamini. Akasema kama mnaamini, ajitokeze mmoja aje nimbebe nitembee naye kwenye waya. Hapo sasa ndio unaweza kuona tofauti ya kuamini na kutumaini. Kwa hakuna mtu ambaye alikuwa tayari. Mtoto mmoja alijitokeza, akaenda akabebwa, akaanza kutembea naye kwenye waya vizuri. Watu wakamuuliza yule mtoto, ulipataje ujasiri wa kukubali kubebwa na yule mtu? Yule mtoto akamwambia, huyu ni baba yangu, ninamtumaini, ninamjua kwamba hawezi kuniangusha. Hiyo ndio tofauti ya kuamini na kutumaini. Watu wengi wanaamini Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kunisaidia. Ikifika wakati sasa utembee katika unachokiamini unakwama, ndio hapo tunasema unamwamini bila kumtumaini Mungu. Unaamini Mungu anaweza kukuponya, lakini ukiumwa kabla hujaomba ulishameza na panado siku nyingi, yaani hujapiga hata pawa ujipime siku nyingi. Jamani, kitu panado iko wapi? Wewe kuna vitu vingine unapomtumaini, unapomwamini, uvipeleke kwenye imani, kwenye matendo. Haleluya! Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Watu wanaomtumaini Mungu wanakuwa imara, wanakuwa na nguvu. Kwa kitabu cha Isaya sura ile ya 30 na mstari wa 15, Biblia inasema, kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 15 imeandikwa, anasema Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Mtu yeyote wa rohoni, nguvu yake ipo katika moyo wa kutumaini, moyo wa kumtumainia Bwana, kwamba Bwana atafanya, haijalishi hali yangu ikoje, lakini ninakutumaini Jehova, utafanya. Unamtumaini Bwana. Haleluya. Nguvu yenu itakuwa katika kutulia na kutumaini. Umekosa kuiona miujiza ya Bwana kwa sababu unamwamini, lakini huwezi kumtumaini, kuchukua hatua ukatembea pamoja na yeye kwenye waya. Unaamini tu kwamba yeye alifanya. Ndio maana shuhuda unashuhudia tu zile zile za zamani, za kwamba aligawanya bahari ya Shamu, ya kwamba aliwapiga alipiga Goliati, lakini kwako wewe hujawahi kupiga Goliati, hujawahi kugawa bahari ya Shamu kwenye maisha yako, umejaa na zile zile za zamani. Lakini jambo moja ni dhahiri ya kwamba Yesu ni yeye yule, Mungu ni yeye yule. Kama aligawa bahari ya Shamu zamani, haweza kugawa bahari ya Shamu hata sasa. Kama alitenda zamani, haweza kutenda kwako hata leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutumaini. Mungu anataka watu wenye moyo unaomtumaini. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, kwa kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 24. Hawa watu wanasifiwa na Bwana, miongoni mwa wapelelezi 12 walioenda kuipeleleza hiyo nchi. Hawa watu wawili walikuwa watu tofauti, kwa sababu ni kweli waliona majitu, ni kweli waliona nchi, ni kweli waliona watu wa kutisha, lakini wale watu wa kutisha wao walimtumaini Bwana. Walipoleta ripoti kwa Musa, wale watu 10 wakasema, watu tuliowaona ni wakubwa, ni warefu, nchi ile ni hatari, wale watu ni warefu wanakaa huko, hatuwezi, hatuwezi. Wakasema hatuwezi. Wana wa Israeli wote wakataharuki, wakaanza kutamani kurudi Misri. Lakini Biblia inasema Kalebu aliwatuliza watu mbele ya Musa. I'm very sorry sometimes the appointment of Christ. Yani ninashangaa wakati mwingine Mungu anapoinua watu. Anamuinua huyu kama apendavyo, kwa sababu aliyewatuliza watu mbele za Musa ni Kalebu. Lakini angalia nani anapokea kijiti kwa Musa? Ni Yoshua. Jifunze, sio kwa sababu unasikika, una weledi, unaheshimika ndio utapewa position. Kalebu ndiye aliyewatuliza watu mbele za Musa, lakini Yoshua ndiye anapewa nafasi ya kutembea na wana wa Israeli na kupokea.